Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida Aljuzu Thalith. Leo tupo katika somo nambari 21. Kichwa cha habari kinasema annabatu wa ajzauhu, mimea na mafungu yake. Kipande cha pili, kwa sababu kipande cha kwanza tulisoma katika darsa ya 20. Annabatu, mimea, wa ajzauhu, na vifungu vyake. Haya maneno ya juu tukiisoma hii darsa ndo tunakuwa tumesoma haya maneno ndani yake. Lamma wasala Tahirun, pindi alipofika Tahir, ma abihi, pamoja na baba yake. Lamma wasala Tahirun, pindi alipofika Tahir, ma abihi, pamoja na baba yake, ila shajaratin kabiratin, katika mti mkubwa. Qala al-abu, akasema baba, asaqu, kigogo, huwa juz'u shajara, ni sehemu ya mti, albaris, iliyodhihiri, ala al-ardi, juu ya ardhi, alhamilu lilfuru' wal awraq, alhamilu ni kubeba, lilfuru' matawi, wal awraq na majani. Wa huwa alladhi, nayo ndo ambacho, yali aljudhur, kinaifuatia mizizi, min a'la, kutokea juu. Wayabtadiu, na kinaanzikana au kinaanza, min sathi al-ardi, kutoka katika tabaka ya ardhi. Wasmuhu jid'un, na jina lake ni kigogo. Idha kaza, pindi itakapokusanya, yabisan sulban, ukavu ulio mgumu, kajid'i shajarati tut, kama vile kigogo cha mti wa mtute ambao ni aina katika miti. Waqasalu, na mmea, idha kana rikhwan, pindi utakapokuwa ni laini, kama fil ful, kama ilivyokuwa katika mti wa muharage. Wa faidatuhu, na faida yake, lishajara, katika mti, annahu, hakika yake, yahmilu furu'aha wa awraqaha, unabeba matawi yake na majani yake. Watasilu fihi, na hupita ndani yake, almawadu alghidhaiya, vitu vya chakula, allati, ambavyo, tamtasuha aljudhur, vinainyonya mizizi, minal ardhi, kutoka katika ardhi. Faidha kabira, pindi unapokuwa, waala, na umerefuka, watafarrat minhu alghusun, na yametoa matawi, yametoa hapo matawi, sumia annabatu, huitwa mmea, shajaran, kuwa ni mti. Wa illa, kinyume na hivyo, fahuwa shujaira, basi hiko ni kimti ambayo shujaira ni tasghiri ya shajara, au najmun, au mche. Waljidhu, na kigogo, wa ghusunuhu, na matawi yake, yutakhadhu, hufanywa, minhuma, kutokana na hizo, alkhashabu, mbao, alladhi, ambayo, yustamalu, hutumika, fil bina, katika kujengea, wa fi sun'i al-athath, na katika kutengeneza fenicha, wa fil waqudi, na katika kuni, kadhalika vile vile. Wa qabla an yashraha ar-rajulu, na kabla hajasherehesha mtu, faidata al-awraq, faida ya majani, arada, alitaka, an yasrifa ibnahu anhu, amwelekeze mwanaye katika jambo hilo, likai yatafaragha, ili ajitenge, huwa yeye, litakhlisi al-ardi, katika kuisafisha ardhi, minal ushbi, kutokana na nyasi, ash-shaytani, zilizo mbaya, alladhi yadhharu, ambazo zinadhihiri, baina nabati, baina ya mimea, fayamtasu ghidhaahu, unyonya chakula chake, wayudiwihi, na huidhaufisha. Fatalaba minhu, akataka kutoka kwake, fatalaba minhu, akataka kutoka kwake, an yajmaa, kusanya, miqdaran, kiasi, min kulli sunufi al-awraq, kutoka katika kila aina za majani, wayatiyahu bihi, na amlete yeye hayo. Faada, karudi, baada qalilin, baada ya muda mchache, yahmilu sunufan, amebeba sunufan min al-awraq, aina mbalimbali za majani, mukhtalifa al-ashkali, ni kutofautiana maumbile, maumbo yake yale, wal alwani, na rangi. Fakana minha, yalikuwa katika hayo majani, almudawwar, ile ni umbo la duara, walbaydawi, na umbo la yai, wama kana, na lipo lililokuwa, ala hayati alqalbi, juu ya umbo la moyo, au lisan, au ulimi, au alkhanjar, au kisu. Alkhanjar ni kile kisu kikubwa kile, mara nyingi wanatumia kwenye mabucha mule kuchinja nyama, vile visu vikubwa vikubwa inaitwa alkhanjar. Wa hawashiha, na pembezoni mwake, mustawi, ni kwenye kulingana sawa, kumelingana sawa, au msharshara, au kuna meno meno, kwamba ima kulingana sawa katika hayo majani au kuna meno meno. Wakana minha, na alikuwa katika hayo majani, al-ahmar, lipo rangi nyekundu, wal abyadhu alfiddi, na leupe rangi ya fedha, wal abyadhu alfiddi, na leupe rangi ya fedha, wal akhtabu, na rangi ya njano yenye ujani, kwamba al akhtab ni ile rangi ambayo ina unjano na ujani ndani yake. Ma ghalabat al khudra, pamoja na kuzidi ujani, fil jamii, katika yote. Faqala abuhu, akasema kumwambia yeye baba yake. Faqala abuhu, akasema baba yake, innal waraqa, hakika ya jani, kama tara, kama unavyoliona, tatarakabu, linapandanikana, min juz'ain, kutoka katika kutokana na vifungu viwili. Ahaduhuma, kimojawapo, al-irqu, ni kikonyo. Wa huwa alladhi, nayo nacho ndo ambacho, wa huwa alladhi, nayo ndo ambacho, yuthabituha fil ghusni, kinaithibitisha katika tawi, kwamba hicho kikonyo ndo kinaithibitisha ilo jani katika tawi. Wal akhar, na sehemu nyingine, alqursu, ile sehemu ya kupumulia mmea. Alqursu inaitwa alqursu, ile sehemu ya kupumulia mmea. Anafafanua hapo, anasema wa huwa aljuzu, wa huwa nayo aljuzu arraqiq, ni sehemu iliyo laini, alarid, iliyopana, alladhi bihi alladhi ambayo bihi kwayo yatanafasu nabatu, unapumulia mmea. Fayakhudhu, uchukua, min alhawa, katika hewa, ma yuslih ile ambayo inafaa, ma yuslihu bihi hayatahu, ile ambayo inafaa kwayo maisha yake, kwamba kwa uhai wake, yani kwamba hewa hii ni nzuri na ichukua, hewa hii ni mbaya na iacha. Wayambidhu, na inatupa, masi wao, kinyume na hewa hiyo. Fayakhudhu, inachukua, min alhawa, katika hewa, ma yuslihu bihi, ile ambayo inafaa kwayo, hayatahu, maisha yake, uhai wake. Wayambidhu, na unatupa, masi wahu, ile ambayo kinyume na hiyo. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 22. Mtu sehemu akiwa na mushkila atauliza insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.